Mahakama ya wilaya ya Arusha mkoani Arusha imetoa amri kwa wajibu maombi watatu pamoja na wenzake kuzuiwa kuendesha mazishi ya marehemu Christian Temu na kutoa haki kwa Yasinta Kilawe ambaye ni mke wa marehemu kuendesha shughuli nzima za mazishi ya mume wake. Uamuzi huo umetokana na maombi ya Yasinta Kilawe ambaye ni mke wa marehemu kulalamika mahakamani kutokushirikishwa yeye pamoja na watoto wake katika maandalizi ya mazishi ya mume wake. Mahakama hiyo pia imesema kwamba ni muhimu mke wa marehemu kushirikishwa kwenye mpango mzima wa mazishi, na ni wazi kitendo cha wajibu maombi kumwengua na kuchagua sehemu ya kumzika inamnyima haki mke wa marehemu.
Kwa majina naitwa Yasinta Sita Kilawe. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo na nashukuru mahakama kwa kunipa amri ya kumzika mume wangu kwenye eneo ambalo nililolitaka.
Ulichokuwa unapinga ni nini?
Nilikuwa nataka mume wangu azikwe kwenye eneo ambalo alilosema. Nilikuwa naheshimu kauli ya marehemu aliyosema kipindi akiwa hai.
Nini kilitokea sasa?
Kilitokea ni ndugu niliwaelekeza sehemu ya kuchimba kaburi na baadaye kwenda kuchimba wakaenda kuchimba eneo lingine. Ndio nikitoka hapa nitawapigia simu, nishapata kibali cha kumzika mume wangu. Nitaomba tushiriki kwa pamoja. Ile eneo sikulizia kwa sababu marehemu hakusema azikwe hapo, alisema azikwe eneo ambalo ndio tulikuwa tunabishana nalo. Hapana, marehemu hakusema azikwe kule, marehemu alisema azikwe kwenye hilo eneo lingine. Sasa kwa nini wampeleke huko? Hapana, si kweli. Marehemu ana mke mmoja ambaye ndo mimi, mke wa ndoa.
Jana tuliona mazishi yaliandaliwa kabisa, kaburi mpaka likachimbwa na
Ingia mapema, lakini walikuwa wananilazimisha. Walikuwa wanipi uhuru wa kuongea, wana kazi ya kunifokea bila kunipa uhuru kuongea bila kama mke wa marehemu. Na hawakunishirikisha kwenye kikao hata kimoja.
Kwa majina naitwa Wakili Ephraim Philemon Kisanga. Nilikuwa nimeambatana na jopo la mawakili leo, siku ya leo, wakati wa usikilizwaji wa maombi haya katika pande zote mbili, ijapokuwa siku ya leo wajibu maombi wote watatu hawakuweza kutokea mahakamani, hivyo tulibidi tutumie vifungu vya sheria kuiongoza mahakama ili iweze kutukubalia kutusikiliza upande mmoja, baada ya jitihada za kutosha kuwapelekea wito wajibu maombi, na waligoma kupokea wito na baadaye wakazima simu zao kabisa, kwa hiyo wakawa hawapatikaniki. Na ukizingatia kwamba marehemu mpaka sasa yupo mochwari na hajaweza kuzikwa, na mashauri hili lilikuja chini ya hati ya dharura, hivyo isingekuwa vyema tuendelee kuwasubiri wajibu maombi wakati mwili uko bado hospitali. Kwa hivyo tuliweza kuishawishi mahakama, tukaweza kusikilizwa upande mmoja, na mahakama imeweza kutuamuru na kuamua kuwa mleta maombi ameruhusiwa na mahakama hii tukufu kuweza kuendesha shughuli hizi za kimsiba kwa kumzika mume wake, na vile vile wajibu maombi wamezuiwa na mahakama hii kuweza kuhusika na swala lolote la kimsiba, nikimaanisha maziko ya mpendwa wao. Kwa hivyo kwa kifupi tunaweza kusema kwamba maombi ya mleta maombi Hyasinta Nicetas Kilawe yamekubaliwa na mahakama hii na ameruhusiwa rasmi kufanya maziko ya marehemu mume wake, baada ya kuwa sasa yeye na familia yake watakuwa wamekaa na kukubaliana mpendwa wao azikwe sehemu gani. Kwa hiyo kifupi ni kwamba maombi yamefanikiwa na Hyasinta ameruhusiwa kufanya maziko.
Okay, tumeona hakimu amesema kwamba pamoja na kwamba mahakama imetoa amri ya mke kusimamia mazishi, lakini anapaswa kuwashirikisha ndugu, ikiwemo pia hata hao ambao ni wajibu maombi.
Wajibu maombi walikuwa watatu. Wa kwanza alikuwa anaitwa Innocent Frank Mwanga, wa pili alikuwa anaitwa Robert Owenya, wa tatu alikuwa anaitwa Joseph Peter Tem. Na kuhusu mahakama kutoa amri ya kwa mjibu maombi kuweza kuwashirikisha ndugu, ni kwa sababu hapo awali wajibu maombi wao waligoma kumshirikisha mke, lakini yeye ameshauriwa na mahakama awashirikishe upande wa ndugu wa mume ili maziko yaweze kufanyika.
Ikumbuke kuwa Oktoba 1, 2024 yaliandaliwa mazishi pamoja na kaburi kuchimbwa katika eneo la Moshono mkoani Arusha kwa ajili ya maandalizi ya kumpumzisha Christian Temu. Ilishindikana baada ya mwanamke huyo Yasinta Kilawe kwenda mahakamani na kuweka zuio La kuzikwa kwa mume wake. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka mkoani Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.